Kuna aina ya kazi ambayo kwa mwaka 2022 nadhani imepata umaarufu zaidi. Kazi ya wachache hii, lakini inafanywa na imekuwepo kwa kipindi kirefu sana. Upambe, lakini sasa hivi unaitwa uchawa. Na kwa hapa Tanzania machawa wakubwa wawili ambao wao wenyewe wanakiri ndo kazi yao wanafahamika ni Mwijaku pamoja na Baba Levo, ambao unafahamu kwamba kwa sasa weekend hii wako Rock City. Rock City huko wameongozana na Diamond Platnumz kwa ajili ya kumsindikiza kwenye ile show yake ya tour ya 4 ambayo anaendelea nayo. So Rock City Jumamosi hii itakuwa ni kuchele, itakuwa ni noma sana. Tumeona picha, tumeona mikwara mingi, mapokezi makubwa sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa kweli kinawachanganya watu wengi sana, kwa sababu Mwijaku ni mtu ambaye amekuwa akimponda sana Diamond Platnumz na WCB kwa kipindi kirefu mno. Tuliona jinsi ambavyo Diamond hamchukulii kama adui kihivyo pale ambapo alimpa mchongo wa Wasafi Bet, lakini sasa hivi kuona kwamba ameongozana na chawa wake mkubwa zaidi Baba Levo kuwa pamoja katika timu, na hii yote ni kutengeneza amsha amsha, basi ndo maana mtu kama Nay wa Mitego amewanyoshea, amewapigia saluti hawa machawa wawili kwa kile ambacho anakifanya. So kupitia Instagram, Nay wa Mitego ameweka Insta story kwa kuandika kitu rahisi tu, akiweka picha zao wote wawili na kusema hawa washikaji walitoka Kigoma kuja Dar kutafuta hela. Akaweka emoji ya 100% pamoja na emoji ya kupiga tiki, yani tiki vema, unaona. Kwa hiyo kile ambacho watu wengi tumekiona basi ndo hiki ambacho Nay amekiona pia, kwamba these guys are here to make money, kutengeneza pesa kwa kipaji chao cha kuongea maneno mengi, kwa sababu tumeona tu juzi hapa jinsi ambavyo wamekula deal kadhaa pamoja wakiwa wanafanya kampeni pamoja. Moja kati ya makampuni makubwa hapa Tanzania walifanya press pamoja, unajua hata kabla ya pale walitengeneza kama uadui hivi, wewe kwa nini unafanya press katika sehemu hiyo ambayo nitafanya? Lakini unaona jinsi ambavyo kwanza waandishi wa habari walijitokeza pale kwa ajili yao. So hiki ndicho kinachoendelea Rock City, ambapo kila mmoja ana press conference yake, na hii yote ni kwa ajili ya kutengeneza vibe, kutengeneza amsha ya show ya Diamond Platnumz huko Rock City. Kwa hiyo unaona ni kiasi gani ambacho hawa jamaa wamejua ile nguvu yao ya pamoja. Yani hao wote wanatoka Kigoma hawa, au sio? Wameweka uadui pembeni na sasa hivi wameamua kufanya kile ambacho kinawaingizia fedha zaidi. Anyway, baada ya kuona hivi mimi kuona ile video ambayo inaonyesha Diamond Platnumz akiwa pamoja na Mwijaku na Baba Levo. Kwa kuwa na Baba Levo hiyo sio news, lakini kuwa na Mwijaku that's news, kwa sababu wafahamu alivyokuwa anamuongelea. So inanifanya niwaze kwamba je, hiki ni kitu ambacho Diamond amekiruhusu makusudi kwamba Mwijaku crush shade vyovyote anavyotaka, amponde anavyotaka, lakini anajua kwamba hii hapa any publicity is good publicity, kwa maana kwamba kwa kadri ambavyo Mwijaku amekuwa akiendelea kumponda Diamond na WCB, basi anaongeza zaidi, anaikuza brand yake kwa namna moja ama nyingine. Na ndio maana pamoja na hivyo tumeona alimpa mchongo kwenye Wasafi Bet, lakini pia sasa hivi akiwa moja ya watu ambao wanaipa promo show yake ya Rock City. Kwa hiyo ni wazi kwamba hiki ni kitu ambacho Diamond amekibariki, and amchukulii kama Mwijaku kama adui, bali ni mtu ambaye anajua anafurahisha watu, anachangamsha genge, and after all kila ambacho anakisema kinampa faida zaidi yeye. Na sasa hivi ameona ni vyema kuwa connect yeye na chawa mwenzie ambaye ni Baba Levo, and unaona wanachokifanya. So the question is, nikuulize wewe mwana Essence, unadhani Diamond ana support chini kwa chini kile ambacho pengine hata anamwezesha kabisa Mwijaku kuendelea kumponda hivi, kwa sababu mwisho wa siku hachukii, hamind na hajawahi hata kumwambia kitu kibaya kwenye comments hizo, na ndio maana sasa hivi ameamua kumweka na Baba Levo the John Forces kwa ajili ya hiyo, na unaona impact yake imekuwa ni kubwa sana wakiwa wawili, these two are too powerful. Ndio kitu ambacho pia Nay wa Mitego amekisema kwamba hawa jamaa wamekuja Dar kutafuta pesa, na unaona Nay wa Mitego ni mtu ambaye ni mgumu sana kumridhisha, yani kama yeye amewapa salute, basi these guys wanachokifanya kina make sense, au sio?
Niambie katika sehemu ya comment.